Tunaelekea katika kaunti ya Mombasa ambako Mahakama Kuu ya Mombasa imewaachilia huru washukiwa wanne wakuu wa mauaji ya kinyama ya Mpeketoni na Hindi mwezi Juni mwaka 2014. Mahadi Swaleh Mahadi, Suleiman Ahmed Dyana, Swaleh Shebe pamoja na Joseph Chege waliachiliwa kwa kile jaji wa Mahakama Kuu Martin Muya alichokitaja kuwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha ili kuwahukumu. Mwanahabari Francis Ontomwa na ripoti hiyo kwa kina.
Escaped.
Wingu la wasiwasi lilitanda katika Mahakama Kuu ya Mombasa wakati ambapo hukumu ya watuhumiwa wa mauaji ya kikatili ya Mpeketoni ilipokuwa ikisomwa. Mahadi Swaleh Mahadi na Suleiman Ahmed Dyana walikuwa wameshtakiwa yapata mwaka mmoja uliopita kwa kupanga na kutekeleza mauaji ya kinyama yaliyowaacha zaidi ya watu 72 kuuawa katika maeneo hayo. Jaji Muya hata hivyo aliwaachilia washukiwa hao.
I find that this case has not been proved beyond reasonable doubt as against the two accused persons on all the 60 counts of murder, contrary to sections 203 of the Penal Code. The accused persons are found not guilty of murder.
Katika uamuzi huo, Jaji Muya alielezea kuwa upande wa mashtaka ulikosa kuwasilisha ushahidi mwafaka kusitiri kesi hiyo na hivyo kufanya kesi hiyo kuporomoka. Licha ya rasilimali na muda uliotumiwa na vyombo vya serikali bado haukutosha kutoa adhabu.
And as aptly argued by counsel for the second accused, Mr. Taib, his client bears the ideal looks of a terrorist. Indeed, he should be a poster boy for Al-Shabaab militants. But courts are not persuaded by the looks of an accused person, but the nature of the evidence adduced.
Mkondo wa kesi hii sasa ukiacha maswali mazito mazito kuhusiana na uwezo wa vyombo vya uchunguzi nchini kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Licha ya kesi hii kuangaziwa pakubwa, utepetevu na ukosefu wa makini katika idara ya polisi ulisalia kuwa wazi.
The police have been found wanting. The courts have said that the investigations were shoddy. And this is a pity when you have the police responding to accusations and framing people for charges simply to protect themselves from political pressure.
Mwishoni mwa mwaka uliopita, runinga ya KTN ilikuletea makala maalum kuangazia masaibu wanayopitia waathiriwa wa mauaji haya, wengi wao wakiwa ni akina mama na wajane wasiokuwa na mbele wala nyuma. Na licha ya serikali kudai kufanya uchunguzi wa kina mapema mwaka huu, inaonekana kuwa hii imekuwa ni ndoto za alnacha. Hatimaye Mahakama Kuu imetoa uamuzi wake, na bila shaka ni uamuzi ambao utazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.